Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Man Media. Leo tunawaletea kipindi kipya kabisa kinachoitwa Mpambanaji Jasiri, na kipindi hiki kinaletwa kwenu na Shazma ambaye pia ni mjasiriamali na ni mpambanaji jasiri. Kipindi hichi kinahusu mambo ya watu wapambanaji, wafanya biashara wadogo wadogo, na kwa wale pia ambao wanaanza biashara na hawana mitaji au wana mitaji midogo, na wenye mitaji pia ambao hawajui cha kufanya, wanatakiwa wafanye nini. Tunaweza pia kuwashauri kitu gani cha kufanya, na tuko na wapambanaji wengi ambao tumepita leo kuwahoji maswali na jinsi gani wanafanya biashara zao na changamoto gani nyingi ambazo kuwa wanapitia katika upambanaji wao. Habari yako madam?
Nzuri, habari ya kwako?
Habari yangu kwa upande wangu ni nzuri. Habari ya kazi?
Namshukuru Mungu ni mwema, naendelea vizuri.
Naendelea. Napenda kufahamu majina yako.
Mimi naitwa Felista John.
Felista John. Naona unajishughulisha na biashara za ujasiriamali.
Ndiyo.
Okay, Felista John, tunapenda kwanza kufahamu kiwango cha elimu yako.
Mimi nilisoma tu mpaka la saba.
Napenda kufahamu ni mzaliwa wa wapi na ni kabila gani?
Mimi ni mzaliwa wa Arusha na kabila Meru.
Kabila Meru. Oho. Na kitu kingine ambacho tunapenda kufahamu ni changamoto gani ambayo unapitia kwenye biashara yako?
Kwenye biashara yangu changamoto ni hapa barabarani. Sina sehemu nzuri, yaani hapa nilipo changamoto ni site, wanatusumbua sana. Yaani unawezekana tu ukawa ndo umefika tu unaanza kupanga vitu, vitu vinabebwa hivyo.
Kwa hiyo vitu wakivibeba wanavipeleka wapi?
Wanapeleka kata.
Hapo tena inakuwa imekula kwako upande wa mfanyabiashara eh?
Ndiyo, nakuwa wamekuangusha kwa sababu ikifika kule lazima utatoa pesa.
Na ni kwa nini wanafanya hivyo au mazingira ndo hayaruhusu nyie kufanya biashara katika maeneo kama haya?
Ndiyo, mazingira hayaruhusu. Lakini kwa sababu sisi wafanyabiashara wadogo tuende wapi? Watoto wanahitaji chakula, chakula chenyewe lazima tutafute hivyo.
Hii biashara yako una muda gani nayo mpaka sasa hivi?
Na mwaka na nusu.
Mwaka na nusu unaifanyia hapa hapa au mazingira mengine tofauti na hapo?
Hapa hapa.
Hongera sana. Na ni hatua gani uliofikia mpaka sasa hivi kutokana na biashara kwanza, yani kutoka umeanza biashara, ni hatua gani umepiga mpaka sasa hivi labda kukidhi mahitaji ya kimaisha?
Mpaka sasa hivi ni nashukuru Mungu kwa sababu hii biashara nimefungua matawi kama matatu hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu naendelea.
Wewe una sehemu nyingine tofauti na hii hapa?
Ndiyo.
Iko wapi?
Morogoro Road.
Morogoro Road. Okay.
Na nyingine iko mtaa wa kuingia Nida.
Okay. Na umesema una mwaka na nusu mpaka sasa hivi. Je, hivi mtaji wako kwa hii biashara ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Nilianza tu na 20,000,
20,000. Hii mashine yako ulinunua bei gani?
300,000.
300,000. Okay. Vizuri. Na unapenda kuwashauri nini vijana labda ambao wanachagua kazi? Maana nakuona kwa upande wako wewe umesema hupendi kuajiriwa, unapenda kujiajiri na kupambana mwenyewe na changamoto zako hapo.
Mimi kiukweli nawasihi vijana, kama kuna kijana yeyote ambaye yuko tayari kuja kujifunza, aje tu, mimi niko tayari kumfundisha, tuendelee kufanya kazi, watoke nyumbani kujibweteka.
Okay, kwa hiyo kama vijana wakihitaji ushauri kutoka kwako, kijana kama mimi, maana mimi mwenyewe bado sio mfanyabiashara na mimi nimependa biashara yako, natamani kuwa mjasiriamali kama wewe. Unanishauri nifanye nini labda ili niwe kama wewe?
Mimi nakushauri tu uje ujipange, uje ujifunze. Ukishajifunza utaangalia namna gani natengeneza, na wewe utaenda kujikusanya, utakuja nitakufundisha. Alafu pia utaangalia mashine, hii mashine nitakuelekeza, utachukua ya kwako, basi unaanza kazi.
Na hii mashine inatengeneza juisi za aina ngapi au ni ya machungwa peke yake?
Hii Inatengeneza aina nyingi, sio aina moja.
Kama aina gani, labda maembe, passion, nini?
Inakamua juisi ya chungwa na nanasi, inakamua passion, inakamua tikiti, inakamua hepo.
Okay, ni changamoto gani ambazo unapitia hasa unapokutana na watu ambao wanakukatisha tamaa kwenye biashara yako?
Kiukweli mimi sipendi kukatisha tamaa, japo watu wengi wanakuja kukatisha tamaa, wengine watakudhihaki, watakuona vipi huyu anakaa hapa barabarani, lakini mimi najua ninachokipata. Pia namwamini Mungu. Kwa hiyo najua Mungu anaweza yote. Ipo siku nitatoka hapa barabarani, nitapata sehemu nyingine.
Unawaambia nini watu ambao wanakukatisha tamaa kwenye biashara yako na kukudhihaki?
Mimi ninachotaka kusema tu, leo niko hapa, lakini kesho nitakuwa mtu mwingine. Ndio ninachoamini. Kuwa leo niko hapa, lakini kesho nitakuwa mtu mwingine.
Nimeona hapa mteja amenunua glasi moja ametoa 2000. Ni kwamba hii juisi uliomtengenezea hapa ndo inauzwa bei hiyo?
Hapana, huyu tu alikuwa ananidai. Juisi nauza 2500.
2500 glasi moja.
Glasi moja ni shilingi 2500. Kwa hiyo alikuwa kwangu kuna 500, kwa hiyo ndo maana ametoa hivi. Ila nikitengeneza ya tende shilingi 3000.
Juisi ya tende 3000. Naona una mashine ya kutengenezea au ndo unatengeneza kama vile ulivyokuwa unafanya pale?
Hapana. Hapana, hapa tu kwa sababu sina umeme. Lakini juisi ya tende natumia kwenye umeme.
Unakuwa unaitengeneza nyumbani unaileta huko.
Ndio.
Okay, ningependa kufahamu labda, maana hapa naona kuna vitu vingi kwenye meza yako. Naona kuna korosho, kuna hizo ni mbegu za maboga. Hizo mbegu za maboga zina faida gani yani? Nilikuwa sijuagi nazo kama zinauzwa.
Mbegu za maboga zina kazi nyingi sana kwenye mwili wa mwanadamu. Kwanza zinaongeza madini, zina zinki, halafu pia yani kwa jumla tu zina vitu vingi.
Na wewe unavyoona watu wanazipenda huwa wanazichukua, na maana mimi kwa upande wangu mimi sijawahi kuona mtu akiwa anafanya biashara kama hii.
Watu wanazipenda na pia zimeisha tu za kusaga. Naletaga na za kusaga naweka kwenye juisi. Kwa hiyo mtu akinywa juisi amekunywa. Mwingine anasema tu mimi nakunywa juisi tu basi mchana sili. Kwa hiyo hapo ni chakula. Yaani juisi yangu inakuwa ni juisi lishe.
Kwa hiyo hapo unasaga zile mbegu za maboga alafu unachanganya na juisi.
Ndio, nasaga mbegu za maboga inakuwa kama unga. Alafu mtu akija anataka namchotea unga kidogo na mtengenezea namwekea kwenye juisi.
Kwa hiyo unataka kuniambia nikitumia mbegu za maboga kwenye juisi sitasikia njaa au?
Yaani kwanza kabisa muonekano wako utakuwa mzuri, mpaka ngozi yako itakuwa nzuri, na pia itatibu kwa sababu mbegu za maboga zinaongeza akili, zinatibu, yani zinatibu vitu vingi sana kwenye mwili. Kwa hiyo nakusii wewe na wengine wao wanapenda sana kutafuna mbegu za maboga, zinatibu vidonda vya tumbo, UTI, yani ni vitu vingi, ila tu watu wanaona uvivu.
Okay, sawa. Ni huduma gani zingine ambazo zinapatikana kwenye biashara yako hii?
Biashara yangu kwa kweli hapa ni padogo sana, lakini nauza mbegu za maboga, nauza tende. Sema tu hapa zimeisha. Nauza tende, nauza hizo korosho, nauza maji, nilikuwa nauza na keki. Yaani sema nilivyo nani hii watu walivyoanza kunisumbua, nikawa nimetoa ile meza kubwa. Nilikuwa na meza kubwa iko hapo, iko huko nani hii nimeiweka sehemu. Lakini kwa sasa nimejibana tu, yani nimeweka vitu kidogo, lakini nilikuwa naweka vitu vingi.
Kwa siku wewe kama wewe, kuachana na mtaji, yani faida ambayo unaingiza kwa siku kwenye hii biashara ni kama kiasi gani?
Namshukuru Mungu, kwa siku naweza nikaingiza labda shilingi 30,000, 40,000 kwa siku.
40,000 mpaka 30,000 kwa siku.
Ndio.
Kwenye ofisi moja au ofisi zako zote tatu?
Hii ofisi moja.
Kwa hiyo kwenye ofisi tatu tuseme unaweza ukawa na 90,000 au 120,000 kwa kila siku.
Ndio.
Na kama kwa siku unaingiza kiasi hicho cha pesa, natumai kwamba isinge kushinda kupata sehemu au eneo kama fremu ukaendelea kukuza biashara yako, au wewe umeona kuna jambo gani ambalo umepanga yani hapo mbeleni?
Yaani hata hivyo mpaka sasa hivi natafuta frame. Hapa nilipo natafuta frame. Nikipata frame tu nitahamia kwenye frame nzuri, sehemu nzuri.
Kwa hiyo ukipata fremu hata sasa hivi unaweza kwenda kufanya biashara yako, biashara zako zikawa sehemu moja, au unaweza kutafuta frame labda maeneo tofauti tofauti.
Naweza nikafanya ikawa sehemu moja, lakini kwa sababu watu wameshazoea, yani wameshanijua, mimi nitakuwa nawasambazia.
Na ni jambo gani, yani ni changamoto gani ambazo zinafanya biashara yako kuharibika labda wewe kama mjasiriamali?
Biashara yangu kuharibika kiukweli ni mvua. Kipindi cha mvua, mvua ikinyesha hapa inakuwa ni changamoto, naweza nikaacha vitu hapa nikaenda kujibanza sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto.
Kwa hiyo kukiwa na mvua maeneo haya huwezi kufanya biashara tena.
Siwezi kufanya biashara tena.
Sasa kama kipindi cha mvua huwa unafanyaga nini? Maana umeniambia una mwaka ni tayari ushapitia kwenye kipindi cha mvua. Huwa unafanya kitu gani labda?
Mvua ikinyesha naweka tu vitu vyangu na vihifadhi, nakaa pembeni kwanza. Mvua ikiisha, pakichangamka kidogo, watu wanataka juisi, wanaendelea kunywa.
Na kipindi cha mvua huwa unapitia changamoto gani tofauti na mvua, labda una wateja wanakuwa sio wengi au inakuwaje?
Wateja wanapungua.
Wateja wanapungua kipindi cha mvua.
Kipindi cha mvua wateja wanapungua kwa sababu wengi unakuta wako maofisini, na wengine wanaweza wakanipigia simu niwapelekee maofisini, lakini wanakuwa sio wengi kama siku za kawaida.
Okay, sawa. Je, mfano labda akatokea mtu akasema mimi nataka nikuajiri labda kwenye hoteli yangu au nikuajiri kwenye eneo langu na nifanyie kazi, labda nitakulipa kiasi ambacho unataka, unaweza ukakubali kufanya hivyo?
Hapana. Mimi ninachotaka labda akisema hivyo, mimi niende nichukue lile eneo kwa upande wa juisi tu, alafu mimi nimlipe.
Kwa mfano kama mimi hapa sasa ambaye sijaanza biashara, labda na plani ya kuanza biashara na mtaji ninao, lakini sijui nifanyie nini. Labda nikasema mimi nataka kushare na wewe biashara, unanishaurije?
Karibu.
Sasa yani ndo nataka uniambie nitafanyaje, na labda mimi hapa niseme na 500,000.
Wewe njoo, ukija tutapambana na wewe, utapata ofisi yako.
Kwa hiyo nakuja hapa hapa kwenye ofisi yako tunapambana hapa hapa, au si?
Hapana, tutakaa chini tutayajenga.
Ndo nataka vijana wakusikilize, yani labda wanahitaji na wenyewe kufanya kitu, labda unajua sio kwamba mitaji tunakuwa hatuna saa nyingine, ila kuna muda tu unakuwa unafikiria kitu gani ufanye, alafu unakosa jibu nifanye kitu gani. Kwa hiyo mimi nataka utuambie, mfano sasa mimi nina 500,000 hapa, nataka kufanya biashara lakini sijui biashara gani nifanye, na nimekuja hapa kwako umenipa idea nyingi za kufanya biashara. Sasa ndo nataka kujua, wajue vijana wetu sasa, Watanzania wenzetu, kwamba nikija na hiyo pesa yangu labda kwa mtu kama wewe, tuseme wewe ni sasa ni sawa na mwalimu wangu, nitafanyaje ile pesa yangu ili iweze kuzalishwa yani, na mimi niweze kupata ofisi kama yako.
Ukija tutakaa chini tutaona tufanyeje. Kwa hiyo pesa yako ni nyingi sana kwa mwanzo. Kwa hiyo usiogope.
Kwa hiyo sasa kama mimi labda sina hiyo 500,000, na mtaji gani ambao mdogo kabisa ambao naweza kuanzia kufanya biashara?
Huo huo mdogo utakuwa mkubwa.
Kwa wakati huu kuna vijana wa Kitanzania wanakutazama na wangependa kujifunza mengi kutoka kwako. Je, unawaambia nini vijana wa Kitanzania?
Mimi nawaambia wawe tayari tu kujifunza. Muda wa kukaa na kuombaomba yatosha sasa. Waamke na Na kupambana. Rais wetu anasema kazi iendelee.
Okay, sasa upo tayari kufundisha kijana yoyote ambaye yuko na ndoto kama za kwako?
Niko tayari.
Mimi napenda kushukuru, lakini niseme sijaishia hapa, nitarudi tena kwa wakati mwingine niendelee kujifunza mengi kutoka kwako.
Asante sana, karibuni tena.
Na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuja kujifunza kwenye ofisi yako.
Nakukaribisha.
Haya, nashukuru sana.
Haya dada, asante sana.
Kwa hiyo hapo kuna chujio kabisa, inajichuja yenyewe.
Najichuja kabisa, kwa hiyo hapa hamna haja ya kuchuja tena.
Na juisi yako hii ina faida gani?
Juisi yangu hii kwanza ni tiba. Kama kwa mfano ulikuwa na mafua, una hata allergy, ukinywa juisi hii, yani unashangaa unafunguka kabisa. Na kama ulikuwa hauna hamu ya kula, inakupa appetite ya kula.
Ni vitu gani ambavyo unachanganya kwenye juisi kama hapa hii ya machungwa peke yake?
Ya chungwa kunakuwa na chungwa na nanasi, na pia kunakuwa na tangawizi, kitunguu saumu, minti. Kwa hiyo inakuwa tiba. Juisi inakuwa ni nzuri sana na ina taste nzuri.
Okay, mimi sijawahi kutumia kitu kama hichi na nasubiri kwa hamu kweli hapa. Unaniwekea?
Na kuwekea na kitunguu saumu kidogo. Hivi natengeneza hivi tu kwa sababu ni hapa barabarani, lakini ingekuwa ni na umeme ningetengeneza kabisa na brand sehemu na naiweka kwenye container na kuwa nachota tu, lakini kwa sababu watu wanataka kitu halisi, kwa hiyo nakuwa tu natengeneza hivi, mteja anapokuja anataka ni aone.
Kwa hiyo ukitengenezea nyumbani ukileta kama hivi ukawa unaweka kwenye vikontena, wateja huwa hawafurahi huduma yako.
Hapana, wateja wamezoea, wanapenda waone kitu kinatengenezwa hapo hapo. Yuko tayari kusubiri. Yuko tayari kusubiri lakini aone.
Haoni kitu gani ambacho unakifanya.
Ndio.
Ni sawa, hata mimi napenda.
Haya, karibu. Haya, nikuwekee uanze kuinywa uone ilivyo nzuri.
Asante. Naona hata rangi yake ni nzuri.
Haya, karibu sana.
Wow. Naam, juisi ina taste nzuri na ina ladha nzuri, lakini hujaniwekea barafu.
Barafu mpaka useme.
Okay, mimi napenda vya baridi. Mtazamaji, kama mnavyoona hapa niko na juisi ya matunda, lakini leo kwa mara ya kwanza nakunywa juisi ya kitofauti sana. Hapa nakunywa juisi yenye mchanganyiko wa aina mbalimbali ya vitu. Kuna kitunguu swaumu, kuna tangawizi, pia kuna tende humu kwenye hii juisi.
Lakini mbali na hapo ni juisi ya machungwa. Hii juisi ni nzuri sana kwa kweli, na ndio mara ya kwanza naitumia juisi kama hii. Yaani napenda kuwashauri Watanzania wenzangu, kumbe tunatakiwa tutumie vitu vya asili ili kuendelea kutengeneza afya zetu. Nako kutembea bwana, leo nimepata mengi kwa mara ya kwanza pia. Sijawahi kutumia kinywaji chenye ladha kama hiki. Kweli mama ni mbunifu na juisi yake ni nzuri kwa kweli. Mnakaribishwa sana. Hapa yuko Posta, maeneo ya karibu na kanisa la Anglikana hapa. Karibuni sana muweze kupata juisi ambayo yenye vitamini ambaye pia itakusaidia afya yako kuwa bora. Yaani hapa nilikuwa na mafua lakini naona nimekunywa kidogo tu, lakini naona afya yangu imeanza kukaa sawa na imefunguka. Kikweli ina ladha nzuri, ni tamu sana. Mama, kwa hakika nitakuwa nakuja kila siku asubuhi kupata kifungua kinywa.
Karibu sana.
Asante sana. Na siku gani na siku gani unakuwepo na siku gani unakuwa haupo?
Mimi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi niko hapa.
Kwa hiyo Jumapili tu ndo unakuwa ufungui.
Ndio.
Basi unielekeze nyumbani. Jumapili nitakuwa naifuata unitengenezee nyumbani.
Karibu sana, mimi napatikana Kinyerezi.
Unapatikana Kinyerezi. Haya, nashukuru sana jamani, asanteni. Asante kwa kutumia muda wako kwa kufuatilia kipindi hichi. Natumai umejifunza mengi kupitia kipindi chetu cha Mpambanaji Jasiri. Na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kusubscribe na kushare video zetu pia, ili uwe wa kwanza kupata video za Man Media na matukio yanayoendelea pia, na ili kujua zaidi.